Kwenye barabara. Lazima uje kwa wananchi, uzungumze nao, unadi sera zako, uombe kura, wakupe ridhaa, wakuchague, sio kwenye maandamano. Sasa ndugu zangu, sasa sisi leo, mimi Wenje nikasema na akili ya kutosha, siwezi kuwepo kwenye chama kinazama na mimi nikakubali kuzama na mtumbwi. Nitakuwa mjinga sana. Kama chama cha siasa, kazi ya chama cha siasa ni kufanya siasa na kushindana. Chama ambacho hakishiriki uchaguzi inakuwa NGO. Inakuwa NGO. Leo Chadema hata ikitaka kufanya kazi popote, wanapewa pesa na wanaharakati wako nje ya nchi. Ndio wanachanga fedha, wako kwenye mitandao huko. Yaani chama ni cha Tanzania hapa, kimesajiliwa hapa. Alafu kinakuwa remote control na watu wako nje kwenye mitandao, na ndio wanafadhili, wanawapa pesa. Na wakileta pang'ang'a, tutakuja na orodha ya hao watu wanaowapa hizo fedha. CCM oye! Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, kwa dhamira yangu, ninaamini nimechagua njia iliyo sahihi. Mimi kwa maoni yangu na dhamira yangu naamini Watanzania tutakuwa salama na tutakuwa tumechagua njia sahihi Oktoba 29 tukimpigia Dr. Samia kura, wabunge wa CCM na madiwani wa CCM. Sawa sawa? Ni hatari sana. Jana nasikia kuna kiongozi wa Kunjagumi anazungumza, haki ya Mungu, ni hatari sana wewe kuongozwa na kuwa mfuasi wa kiongozi anayesema yeye yuko tayari kufa. Mtu ambaye yuko tayari kufa ni mtu aliyekosa matumaini na amekata tamaa, kwa sababu hakuna matumaini kwenye kifo. Watumishi wa Mungu, mnaelewa, Yesu Kristo mwenyewe alienda akamwomba Mungu kwamba Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Ukisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 38, yupo mtu kwenye Biblia anaitwa Prophet Ezekia. Ezekia alimwomba Mungu, Mungu anamwambia umefika wakati unakufa. Ezekia akamwambia Mungu, nikifa leo mawe hayatakuabudu, naomba uniongeze muda ili nikutumikie. Akafanya conversation na Mungu, akaongezwa miaka 15. Hivi Musa aliyokuwa anaongoza Wanaisraeli pale, yeye angesema yuko tayari kufa, wako katikati ya bahari ya Shamu, alafu akafa, na yeye ndiye anawaongoza, si wale watu wangesombwa na maji? Sasa wewe huko huko unasema wewe unakuwa mfuasi wa kiongozi anayesema yuko tayari kufa. Huyu ni mtu ambaye amekosa matumaini, amepoteza mwelekeo, hawana mipango, hawana mikakati. Sawa sawa. Kwa mimi naomba nimalizie. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nikutie moyo. Ukweli ni kwamba usichokijua ni usiku wa giza. Mimi ni shuhuda, shahidi kabisa ya kazi kubwa iliyofanyika. Namba hazidanganyi, takwimu zipo, namba zipo, kazi kubwa imefanyika. Na mimi kutoka Sumbawanga hapa, mimi nawaambieni watu wa Chadema, wanachama wote wa CUF, hii nchi ni yetu sote. Nchi ni kubwa kuliko chama cha siasa. Kupiga kura ni haki yako ya kikatiba, hauzuiwi na chama chako cha siasa. Twendeni tukapige kura kwa ajili ya amani na utulivu katika nchi yetu. CCM oye! Naomba nione kura za Dr. Samia siku ya tarehe 29 Oktoba. Kura za wabunge wa CCM naomba nizione, na kura za madiwani mkono juu. Na washukuruni sana Sumbawanga. Mungu abariki sana. Aluta continua. Thank you very much.